Bila shaka ushawahi kusikia watu wakisema maisha yana siri kubwa. Mimi leo naomba nikushirikishe siri moja tu. Unaweza ukawa ni mtu mwema sana, unawasaidia watu, unashiriki katika kazi za watu, unaonyesha upendo kwa watu na familia yako unaionyesha upendo, lakini wakakusahau wote siku unapopatwa na tatizo. Hapa ndipo utatambua kuwa maisha yana siri kubwa. Hii siri ninayotaka nikupe ni siri ya kukuelekeza katika njia sahihi unapojiona katika hali kama hii, ili hali wale uliowasaidia wote wamekaa mbali na wewe, yaani hawakujui tena. Umewabeba vya kutosha, lakini wewe umekosa wa kukubeba. Ukifikia hatua hii, mwambie Mwenyezi Mungu, ongea na Mungu akupe moyo wa uvumilivu. Pengine ni pito tu anataka upite, kama alivyopita Ayubu. Alikuwa tajiri, ana watoto wazuri, ana mke mzuri, ana mifugo ya kutosha, ni tajiri kweli, lakini Mungu alimpitisha kwenye majaribu. Kwa hiyo ukiwa unapitia hali hii, jifunze kwa Ayubu. Ayubu alimkumbuka Mwenyezi Mungu hata wakati wa raha na wakati wa shida. Ukiona umewatumikia watu vizuri, wewe sema Mungu utukuzwe, nami nitakatifuzwe kwa jina lako. Ukiona umeonyesha upendo, mwambie Mungu, wewe ndo nimekutendea. Wanadamu hawa umewaumba, umetuumba kwa sura na mfano wako, na roho hii ni yako, yatoka kwako. Nimetenda haya kwa nguvu zako, naomba sifa na utukufu zije kwako. Ukishasema hayo na ukiishi hivi, hautaishi kwa mawazo, hautaishi kwa kuwaza kwamba nilifanya sherehe nikawakaribisha na wao lazima waje kwenye sherehe yangu. Hapana. Hilo ndilo nilitaka nikwambie leo. Asante kwa kunisikiliza. Yaani merci beaucoup. Kwaheri. Ciao. Danke.